Okay, katika matukio barani Afrika na Ulaya leo hii jicho letu inaanzia kule nchini Tanzania ambako tunaenda kukutana na hichi kitimtim cha Chadema ya watimua wanasiasa 19 kwa ajili ya makosa ya usaliti. Hiyo ni baraza kuu la chama cha demokrasia na maendeleo nchini Tanzania imeweza kuliunga mkono maamuzi ya kamati kuu ya chama hicho ya kuwafukuza wanachama wa bunge 19 hao wa viti maalum, ambao wabunge hao wote ni wanawake. Hivyo walikubali uteuzi ambao chama chao kilisema hakikuhusishwa. Ilikuwa ni saa 7:34 usiku ambapo baraza kuu la chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania lilihitimisha mchakato na kupiga kura na kuwahoji wabunge 19 wa viti maalum na hatimaye kuja na uamuzi wa kuwavua wanachama. Na uamuzi huo wa baraza kuu umefanyika kwa kipindi kwa kupiga kura huku ukishuhudiwa na msajili wa vyama vya siasa Sylvester Nyahoza, ambayo mchakato wa upigaji kura ulihusisha wapigaji kura 423 ambao wajumbe wasiounga mkono upande wowote walikuwa ni 5 na kura za hapana zilikuwa ni 5, huku wajumbe waliokubaliana na maamuzi ya kamati kuu wakiwa ni 413. Hivyo basi kwa matokeo hayo yaliyotolewa na mkuu wa mawasiliano wa Chadema John Mrema, ni dhahiri kwamba wabunge hao 19 wamevuliwa wanachama. Na akizungumza na uamuzi huo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe amesema tumesikitika na hatujafurahi kwa hali hiyo, lakini imebidi maamuzi ya kuwafukuza yamefanyika tangu mwaka juzi kwenye kikao cha kamati kuu. Hivyo wamesema kuwa tangu mwaka juzi hatujakaa kikao cha baraza kuu. Baraza kuu limekaa leo na wao ni walikuwa ni mashuhuda na wameona maamuzi ya wajumbe. Sasa wakilalamikia maamuzi yaliyofanyika kabla, yalifanyika wapi na wajumbe walikuwa wapi? Wajumbe wamekuja leo na maamuzi yamefanyika leo na kura zimepigwa mbele yao, waache mambo ya kihuni. Na Halima Mdee naye alisema kwamba kilichotokea ni uhuni wa kiwango cha hatari. Huyo ni aliyekuwa mwanachama wa Chadema Halima Mdee akizungumza na waandishi wa habari na Ngosha TV katika mchakato wa kupitia barua zao za rufaa ulianza saa 4:28 usiku na ilipofika saa 5 usiku aliitwa moja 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 kwa ajili ya kuhojiwa na kisha upigaji wa kura ulianza. Hata hivyo, maamuzi yaliyofika maeneo mnamo saa 7:34 usiku yalikuwa ni kuwavua wanachama. Katavi akizungumzia uamuzi huo, mbunge wa viti maalum aliyevulia wanachama Halima Mdee amesema kwa ufupi ni kwamba nadhani mlikuwa mnasikiliza kilichoendelea pale, si upigaji kura kwa wapiga kura kuwa huru, ila kilichotokea pale unaweza kusema ni uhuni. Unajua, nimekuwa kimya muda mrefu, nitaongea siku nyingine, leo si wakati muafaka. Halima Mdee tulimkuu akisema, lakini alisema kuwa sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hicho. Mimi ni Chadema na nitaendelea kuwa Chadema, lakini kilichofanyika pale my friend ni uhuni wa kiwango cha hatari. Okay, sasa utata wa nafasi za kibunge za wabunge hawa ulianza mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020, huku Chadema ikishikilia msimamo wa kutokubaliana na matokeo hayo yaliyompa ushindi hayati John Pombe Magufuli. Na kwa kuwa Chadema hakikutambua matokeo hayo, haikuwafiki wabunge 19 wa viti maalum kuingia bungeni. Kwa hiyo hata hivyo wabunge hao waliendelea kuhudhuria bunge hadi pale kamati kuu ilipowavua wanachama. Baadaye walikata rufaa katika baraza kuu la chama hicho wakipinga uamuzi huo, na leo baraza hilo limehitimisha kuwaondoa. Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema anatarajia kupeleka barua rasmi kwa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson ili Mtaarifu kuhusu uamuzi huo. Wakati huo huo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema atakutana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mwezi huu kujadili mustakabali wa siasa wa vyama vya kila mmoja akiwa na ujumbe wake. Mbowe aliyasema hayo hii jana kwenye kikao cha Baraza Kuu la Chadema mkoani Dar es Salaam, akifafanua kwamba hatua hiyo ni sehemu ya makubaliano aliyofanya na Rais Samia Suluhu Hassan usiku wa Jumatatu iliyopita, ikiwa ni ombi maalum kutoka kwa mkuu wa nchi. Hivyo juzi wakati tunajiandaa kwa baraza kuu, Mheshimiwa Rais akaomba tuonane tena, nikaenda kumuona tarehe 9, tukawa na kikao cha saa 2. Akaniambia ninasikitika hatujakutana kama tulivyokubaliana, tafadhali tutenge muda mwingine tukutane kama tulivyokubaliana. Hivyo tumekubaliana na rais kwamba tutakutana wiki inayokuja, sio hii sio cha Mbowe na Samia tena, bali yani delegation, yani ujumbe ya Chadema na delegation ya CCM na serikali yake. Tutakwenda kuzungumza ni nini kinachofanya tunashindwa kuelewana, Mbowe alinukuliwa akisema. Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa upande wa sheria ameweza kusema kuwa tuongeze mahakama zinazotembea. Huyo ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema ongezeko la mashtaka limekuwa kubwa na kuweka wazi kuwa hiyo inachangia mahakama zilizopo kutokidhi mahitaji ya kutoa huduma kwa wenye mahitaji. Ndiyo maana serikali imeweka mpango wa kuongeza mahakama zinazotembea, yani mobile courts. Amesema mahakama hiyo zinazotembea zinatakiwa kununuliwa kwa wingi ili ziende zikatoe huduma katika wilaya zote hadi wananchi wa vijijini wasitumie gharama kubwa ya nauli kwenda kupata haki zao za kisheria. Ununuzi utafanyika baada ya bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kuweza kupitishwa. Na katika uhuru wa habari, UN imeweza kulaani mauaji ya mwandishi wa Al Jazeera yaweze kuchunguzwa. Hivyo baada ya mauaji ya mwandishi Shireen Abu Akleh mwenye umri wa miaka 51, raia wa Marekani mwenye asili ya Palestina, tamko la kulaani vikali tukio hilo limetolewa na Umoja wa Mataifa UN na Marekani wakisisitiza uchunguzi ufanyike. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema kifo hicho ni shambulio kwa uhuru wa vyombo vya habari na uchunguzi lazima ufanyike haraka na uwe na kina ili unawahusika na waweze kuwajibishwa. Kauli hiyo iliungwa mkono na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Shireen alipigwa risasi licha ya kutambulika kuwa ni mwandishi alipokuwa akiripoti kuhusu operation ya jeshi la Israeli katika mji wa Jenin kule Palestina. Na Korea Kaskazini yathibitisha kisa cha kwanza cha COVID-19. Hii ni Korea Kaskazini imethibitisha kisa cha kwanza cha COVID-19 na vyombo vya habari vya serikali vimetaja hali hiyo kuwa ya dharura kuu ya kitaifa. Sampuli zilizokusanywa katika mji mkuu wa Pyongyang kutoka kwa kundi la watu waliokuwa na homa mnamo Mei tarehe 8 zimebainika kuwa na kirusi cha Omicron. Kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un ametangaza marufuku ya kutotoka nje katika miji yote. Pia ameagiza usambazaji wa vifaa tiba vilivyohifadhiwa kwa matumizi ya dharura coronavirus tangu mwaka 2020.